Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya tuweza kukuletea jana kwamba Diamond Platnumz aliweza kuposti mkataba wa kwamba tayari amesha saini mkataba, ameshasainisha pale mkataba WCB na msanii ambaye alimficha akutaka kumweka hadharani kwamba ni nani, lakini Diamond Platnumz aliweza kuposti ni mkataba ambao unaonyesha kwamba kuna msaini tayari kashatia wino kwamba bwana rasmi kasainiwa pale WCB. Hapa mkataba ulikuwa unasomeka kwamba mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu unaingiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 kati ya Wasafi Limited, yani WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Kijitonyama SLP. Hii ni 152,000 na hii ni 105,260 Dar es Salaam. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni, na hapa ikafichwa ile kwamba msanii anayesainiwa pale ni nani. So Diamond Platnumz akaposta akasema kwamba tarehe 2 mwezi wa pili 2022, another blessing day for the blessing kid. Another blessing day for the blessing kid, Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi naye bwana amefuatilia, amechunguza kama tu sisi tulivyotabiri kwamba kwa sababu baada ya Diamond kuwa ameposti huu mkataba, msanii Mavokali wa mapopo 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 mbona mishalala nahitaji dawa. So Mavokali akawa amefuta picha zake zote kwenye akaunti yake Instagram, lakini pia akaandika kwenye Insta story kwamba deal done. Akaandika kwenye Insta story kwamba deal done. Unaona bwana, msanii ambaye aliweza kutoa ngoma yake ya Mapopo ikaenda viral sana duniani. Lakini pia Rayvanny akaomba kutoa remix na huyu dogo na wakatoa pia, kwa hiyo ngoma pia ikaendelea kuwa viral. So Diamond Platnumz amemchukua, lakini pia ukifuatilia kwa makini huyu jamaa watu wanasema role model wake ni kama Diamond kwa sababu uimbaji wake na jinsi ambavyo jamaa anaongea ni kama Diamond wa zamani. Diamond yule anaenda kumwambia hasa akiwa anazungumza huyu jamaa ni kama Diamond kabisa. Kwa maana yake pale Diamond Platnumz akishampika huyu jamaa atakuja kuwa Diamond mwingine ambaye Diamond Platnumz atamtengeneza, au sio? So Mange Kimambi amesema kwamba mtu ambaye anasainiwa pale ni Mavokali. Mtu ambaye anasainiwa pale ni Mavokali, kama ambavyo sisi tuweza kukuletea siku ya jana kwamba bwana Mavokali ndo anasainiwa pale WCB. Ndo anasainiwa pale WCB. Nataka niwasomee comment za waja mbili tatu baada ya kusemekana kwamba Mavokali ndo anasainiwa pale WCB. Nataka niwasomee hapa comment mbili tatu za mashabiki, ambapo huyu hapa anasemaje? Huyu hapa anasema kwamba msanii bora kwenye lebo bora. Akaja akasema kwamba tulia wewe, hawezi kuwa Mavokali kwa sababu kwamba amekanyaga na nyota wataitumia sana in Mandonga Voice, kwamba Mavokali ameyakanyaga na nyota yake wataitumia sana. Akaja akasema watu ni wapuuzi sana, yaani huyo dogo ndio wa kuchukuliwa nyota na Diamond Platnumz. Da, hebu acheni chuki za kipumbavu, dogo kaenda kutoboa zaidi. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ndio atumie nyota ya Mavokali kweli? Tanzania kuna vituko. Kwa sababu kwamba H Baba naye anajiona bado Young Dee. Kaposti kwamba ni yeye. Hebu tuacheni uvivu jamani, twendeni tukalime. H Baba kaposti kwamba ni yeye ndo anaenda kusaidia. Da jamani. Tu hapa anasema kwamba H Baba naye bwana anajiona bado Young Dee. Kaposti kwamba ni yeye Ndio anaenda kusainiwa pale WCB. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba nenda na Insta story ya Chibaba ukaone. Chibaba pia akasema ni yeye. Kwa sababu kwamba kuna nini? Kwa sababu kwamba naye akasema amesainiwa WCB. Kwa sababu kwamba nilijua tu if was a kid basi huyu atakuwa mavokali. Make Biggie akamtaja sana na kumsifia, ila sio yule mbaba Chibaba. Mwingine pia akaja akasema kwamba ameyakanyaga. Akaja akasema kanyaga na wewe. Kwa sababu kwamba Chibaba ndo kasainiwa jamani. Kwa sababu kwamba congratulations, so happy for him. Kwa sababu kwamba mapopo, kwa sababu kwamba huyu kijana ndo mwisho wake jamani. Yakaja akasema kwamba zero brain kweli wewe. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe umeona. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ni huyu anaimba kawaida sana yani. Yakaja akasema kwamba mkataba una maandishi mepesi na makaratasi mepesi sana. Mwingine akaja akasema du, mbona inasemekana ni ya Chibaba. Sasa kwamba ila kama ni huyu bado WCB watakuwa wameishiwa dogo, kabahatisha tu ngoma moja Komando, nyingine zote ni za kawaida sana. Kwa sababu kwamba huyu kaisha wahi. Mtu alikuwa anajulikana paka basi Diamond Platnumz kaona mwenzie akajulikana huko Ulaya, naye hapo hapo kaingia. Oh my God. So watu wanasema kwamba bwana Diamond Platnumz baada ya kuona huyu dogo katoboa ngoma yake ya Komando Mapopo imeenda viral huko Ulaya wapi, wamemchukua. Lakini pia wengine wanasema kwamba kabahatisha ngoma moja, zingine hajui kuimba. Do. Watampika jamani, hakuna kitu kinachoshindikana kwa Simba.